Hamjambo wapendwa, Bwana asifiwe. Wacheni tuombe kabla tujaingia kwa ujumbe. Mtakatifu Baba yetu ishiye milele, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa baraka nyingi ambazo umetupatia. Tunakushukuru kwanza kwa kutuokoa na kukubali tuitanishwe nawe kama wana wako. Tunajua unatujali, unatupenda na unashughulikia maisha na mahitaji yetu zaidi hata ya vile tunavyoweza kuelewa. Zaidi ya yote tunakushukuru kwa sababu umetuhesabia uzima wa milele. Tunakuomba ukuwe nasi wakati tunaenda kusikia neno lako. Neno lipate mahali pa kukaa katika mioyo yetu na lipate nafasi ya kufanyishwa kazi ili utukufu wako uonekane na baraka zije kwetu. Naweka kipindi hiki ambacho tunaenda kusikiza mikononi mwako, nikiomba uongee na kila mmoja wetu kwa njia ambayo tutaweza kukuelewa na kupenda njia zako. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Karibuni wapendwa, na asanteni kwa uaminifu wenu kuendelea kusikiza habari hizi ambazo nimekuwa nikitoa kwa muda. Asubuhi ya leo naenda moja kwa moja kwa ujumbe ambao nauita mahali umesimama sio ya hakikisho hapo ndipo ulipo. Mahali umesimama sio hakikisho kwamba hapo ndipo ulipo. Mifano ni mingi tunaweza toa. Unaweza ona mtu amesimama sehemu, lakini akili iko mbali sana na yeye. Kwa hiyo kusimama mahali haina maana, hapo ndio uliko, na itabidi, lakini tutaona katika somo letu la asubuhi ya leo. Yesu Kristo katika hadithi nyingi ambazo zimeandikwa kuhusu yeye, ameonekana sehemu nyingi akiketi na kula na watu wa aina zote. Alikula na wenye dhambi, alikula na Mafarisayo, na hakuwa na uoga wa kukaa na mtu awe ni mgonjwa, awe ni msherati, awe ni nani. Na hata wale walimkataa kama Petero, pia alipata nafasi ya kukaa nao kwa kushiriki chakula pia. Kuna wakati alishtakiwa kuwa yeye ni rafiki wa walafi na walevi. Kwa hiyo haikuwa siri, alikuwa anakula na kukaa na watu. In fact, alirejesha uhusiano wa Peter na yeye katika chakula cha asubuhi wakati aliwapata katika sehemu alikuwa anatafuta samaki. Aliweza kufungua pia macho ya wanafunzi wake wawili ambao alitembea nao kwenda Emmaus, ambao hawakuwa wanamfahamu, lakini alipomega mkate na akawapa, wakaweza kumfahamu. Kwa hiyo mambo na ya kula na kunywa kwa Yesu haikuwa siri na ni kitu alipenda kushirikisha watu wengine. Na wakati mwingi alipatikana na hii, na ikawa anatafuta maneno na wapinzani wake kwa vipindi kama hizi. Nataka ufikirie mtu ambaye amekuita akutege na vyakula ama akutege na kitu ambacho unakidhamini sana. Ni kati ya vitu kama hizi ambao Yesu aliweza kupeleka ajenda ya ufalme sana kwa watu ambao walikuwa hawako makini sana kumsikiliza. Tutaenda kusoma mahali hapa Yesu ameletewa bwana fulani, na tutaona kama kwa maelezo Nitaweza kueleza ilikuwa mtego wa aina gani. Kifungu chetu ni kirefu kiasi, kiko na mistari 15. Tutakiona katika Luka Mtakatifu sura ni ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 14. Ni Luka 14 mstari wa kwanza hadi 14. Alafu nitakigawa mara tatu, lakini nitaeleza hivyo tunapoendelea. Ikawa siku moja Yesu alipokuwa amekwenda kula chakula kwa mmoja wa viongozi wa Mafarisayo siku ya Sabato, watu walikuwa wakimchunguza kwa bidii. Papo hapo mbele yake palikuwa na mtu mmoja mwenye ugonjwa wa kuvimba mwili. Yesu akawauliza wale Mafarisayo na walimu wa sheria, je, ni halali kuponya watu siku ya Sabato au la? Wakakaa kimya. Hivyo Yesu akamshika yule mgonjwa mkono na kumponya, akamruhusu aende zake. Kisha akawauliza, kama mmoja wenu angekuwa na mtoto au ng'ombe wake aliyetumbukia katika kisima siku ya Sabato, je, hamtamvuta mara moja na kumtoa? Nao hawakuwa na la kusema. Mstari wa 7. Alipoona jinsi wageni walivyokuwa wanachagua mahali pa heshima wakati wa kula, akawaambia mfano huu: mtu akikualika harusini, usikae mahali pa mgeni wa heshima, kwa kuwa inawezekana amealikwa mtu mheshimiwa kuliko wewe. Kama mkifanya hivyo, yule aliyewaalika ninyi wawili atakuja na kuambia, mpisha huyu mtu kiti chako. Ndipo kwa aibu utalazimika kukaa katika nafasi ya chini kabisa. Badala yake, unapoalikwa, chagua nafasi ya chini, ili yule mwenyeji wako atakapokuona atakuja na kukuambia, rafiki yangu, nenda kwenye nafasi iliyo bora zaidi. Kwa jinsi hii utakuwa umepewa heshima mbele ya wageni wenzako wote, kwa maana kila mtu ajitukuzaye atashushwa, naye anayejishusha atatukuzwa. Mstari wa 12. Kisha Yesu akamwambia yule aliyewaalika. Samahani, wacha nirudie mstari wa 12. Kisha Yesu akamwambia yule aliyewaalika, unapoandaa karamu ya chakula cha mchana au cha jioni, usialike rafiki zako au ndugu zako au jamaa zako au majirani zako walio matajiri tu. Ukifanya hivyo, wao nao wanaweza kukualika kwao, nawe ukawa umelipwa kile ulichofanya na kupata thawabu yako. Bali ufanyapo karamu, waalike maskini, vilema na vipofu, nawe utabarikiwa, kwa sababu hawa hawana uwezo wa kukulipa. Mungu atakulipa wakati wa ufufuo wa wenye haki. Bwana asifiwe. Hicho ndio kifungu chetu asubuhi ya leo ambacho nimesema nitakigawa mara tatu. Sehemu ya kwanza tutaiona mstari wa kwanza peke yake. Ikawa, acha nisome tena mstari huo. Ikawa siku moja Yesu alipokuwa amekwenda kula chakula kwa mmoja wa viongozi wa Mafarisayo siku ya Sabato. Watu walikuwa wamemchunguza kwa bidii. Watu walikuwa wakimchunguza kwa bidii. Sijui huo mstari unakuambia nini? Umeitwa mahali ama umealikwa mahali, umekaribishwa mahali, wewe unafikiria ni heshima, na kumbe huku unachunguzwa. Hapa kuna mambo mawili. Yesu amealikwa kwa chakula. Aliyemwalika ni Mfarisayo, na tumeona tabia ya Farisayo siku nyingi ni kutafutia Yesu makosa, na amealikwa siku ya Sabato. Hapa kuna makusudi, na watu walikuwa wakimchunguza kwa bidii. Nataka uone mahali Yesu amejipata, na sijui kwa nini alikubali kuja mahali hapa. Mtu amekualika, of course kwa heshima, labda hata alitumiwa kadi ya kuja, akaambiwa na ameitwa siku ya Sabato, na sio kwa maombi, hajakuja maombi, amekuja kwa chakula cha mchana. Na hiki chakula hayuko peke yake, wako na watu wengi. Na maandiko yanasema watu walikuwa wanamchunguza. Nafikiri kama ningekuwa Yesu, nione hali imejiweka namna hiyo, natoka moja kwa moja. Lakini naye alitumia hiyo nafasi kufanya mambo tofauti. Excuse me. Hawa watu wamemuita sio watu tu, viongozi. Ni mmoja wa viongozi wa Mafarisayo. Kuna Mafarisayo wa kawaida, kuna wale walikuwa wanahudumiwa na Mafarisayo. Yaani mtu amemuita ako juu na akaletewa chakula siku ya Sabato. Halafu hapa kuna kundi ya watu inamwangalia kwa makini. Na hapa Yesu alikuwa, yani sio kuangaliwa tu ati ni Mwokozi, ni mwana wa Mungu, amekuja kutusamehe dhambi. Anachunguzwa ili atafutiwe makosa ya kushtakiwa nayo. Excuse me. Kwa hiyo hapa tunaona mtego. Mstari wa 2 hadi wa 6. Yesu haanguki kwa mitego ya wanadamu. Nisome. Papo hapo mbele yake palikuwa na mtu mmoja mwenye ugonjwa wa kuvimba mwili. Yesu akawauliza wale Mafarisayo na walimu wa sheria, je, ni halali kuponya watu siku ya Sabato au la? Wakakaa kimya. Hivyo Yesu akamshika yule mgonjwa mkono na kumponya, akamruhusu aende zake. Nafikiri alipofanya hivi, nawaona wakipiga makofi, naona wakishangilia, lakini waliweka mtego, mtego umenasa wao. Sababu tuangalie huyu mtu kwanza, huyu mtu mwenye huu ugonjwa aliwezaje kupenya na kukaa sehemu alikuwa amekaa? Kumbuka katika sheria ya Walawi, mtu wa ugonjwa wa aina hii hakuruhusiwa kamwe kuingia katika mikutano ya watu. Alitegwa, alikaa pembeni, alikuwa najisi. Lakini tunaona huyu ako hapa, tunaweza sema ameletwa na hawa Mafarisayo ili akuwe mtego mzuri wa Yesu wa kuvunja Sabato. Lakini Yesu sasa amewaanguka, ako mbele yao, amewauliza, ni halali kuponya mtu ama watu siku ya Sabato? Hawakutaka kuhusika kwa hiyo swali, kwa hiyo walikaa kimya. Kisha akamuuliza, hawaachilii, akawauliza, kama mmoja wenu angekuwa na mtoto au ng'ombe wake aliyetumbukia katika kisima siku ya Sabato, je, hamtamvuta mara moja na kumtoa? Nao hawakuwa na la kusema. Nafikiri kwa macho ya hii kundi tunaona wakiwa watu, hata wao wameanza kujiona unafiki wao umeonekana. Na kuna mtu mmoja amebahatika katika huu unafiki wao, aliyekuwa na huu ugonjwa amepona na ameruhusiwa aende. In fact namuona akienda haraka isikuwe shida aitwe nyuma. Kwa hiyo huyu mtu hakutokea tu, alikuwa ameletwa hapa makusudi. Sababu kama vile nimeeleza, haruhusiwi kuingia mahali kuna watu. Sababu kwa kufanya hivyo angefanya watu wakuwe najisi na wasiweze kuingia tena mahali pa kuabudu. Na unaona kwanza amekuja siku yenyewe. Hii inaonekana wameshindwa na kumnasa Yesu katika hii mitego yao, na walitumia huyu mtu kumtega Yesu kama vile nimeweza kuelezea. In fact wamefanya swali ya kuuliza hapa, mbona hawa viongozi wa Farisayo hawangeita Yesu kwa siku ya, kwa chakula, hawangemkaribisha kwa chakula siku ingine yoyote? Wamemkaribisha, wako na watu wanamwangalia kwa karibu, wako na mtu ameleta hapa ako na ugonjwa, ili akuwe mtego kwa Yesu. Lakini hiyo haikufaulu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona chini ya haya mazingira imeshindikana. Na Yesu akiwa mwana wa Mungu na akiwa Mungu alikuwa anawaona ndani, anaona nia, anaona mawazo na kila kitu. Na hapa alikuja, kumbuka Yesu shughuli yake alieleza kabisa katika Luka 4:18 kuendelea, shughuli iliyomleta ni kuponya wagonjwa, kufungua waliofungwa na kufungua watu macho waone, na hiyo alifai. Kwa hivyo walimpatia nafasi ya kufanya shughuli iliyomleta hapa. Yesu aliwauliza kwa wingi. Hili swali aliuliza kwa wingi, je, mkiwa na ng'ombe ama mtoto, hata sisi anatuhusisha kwa hiyo swali? Hawakuwa na jibu kwa sababu jibu yao alikuwa anatafuta lingine, lakini Yesu akawa mjanja kuwaliko. Ameponya mtu na amempeleka, amemruhusu aende, na hiyo ikawa ndio hivyo. Hii swali aliyowauliza ya kuwa kama ukiwa na mtoto ama ng'ombe wako ameanguka kwa kisima siku ya Sabato, hautamvuta, si utamvuta mara moja? Hapa anaonyesha unafiki wa mioyo yao, na kwa hiyo pia walijiona sababu hawakuweza kujibu. Sababu kama wangejibu ndio, Yesu angewaambia huyu ni zaidi ya ng'ombe, na amekuwa kwa hii hali amefugwa na shetani miaka mingi, sina haki ya kumfungua, na hii ndio shughuli iliyonileta hapa. Yaani tunaona kwa mtego wao Yesu amewashika. Mstari wa 7, alipoona jinsi wageni walivyokuwa wanachagua mahali pa heshima katika wakati wa kula, akawaambia mfano huu. Sasa imebadilika. Yaani wamekuja na mtego, mtego umeteguliwa. Kwa hiyo kikao Kumepatikana shida ingine ambayo Yesu anatumia nafasi ya kuwafunza maadili kamili. Aliona vile wanaingia, labda yeye ndiye aliingia wa kwanza, kaona vile wanachukua viti za mbele, mahali pameinuka, mahali pa juu, kaona okay, hii haitakiwi hivi, wacha niwafunze, sababu wako kwa makosa kwa mambo yote, hata yale wanaona ni madogo. Kwa hiyo mstari wa 8 hadi 11. Mtu akikualika, na pia sisi hapa tunafunzwa, mtu akikualika harusini, usikae mahali pa mgeni wa heshima, kwa kuwa inawezekana amealikwa mtu mheshimiwa kuliko wewe. Kama mkifanya hivyo, yule aliyealika ninyi wawili atakuja na kukuambia, mpishe huyu mtu kiti chako. Ndipo kwa aibu utalazimika kukaa katika nafasi ya chini kabisa. Badala yake, unapoalikwa, chagua nafasi ya chini, ili yule mwenyeji wako atakapokuona atakuja na kukuambia, rafiki yangu, nenda kwenye nafasi iliyo bora zaidi. Kwa jinsi hii utakuwa umepewa heshima mbele ya wageni wenzako wote. Kwa maana kila mtu ajikwezaye atazushwa, naye ajizushaye atakwezwa. Sijui kama tunaanguka kwa hii mitego mara nyingi, sijui. Sababu anasema usijiweke mbele ya, usijiweke, so sorry. Yesu alikuwa na quote, hii ni proverb ama Mithali 25 mstari wa 6 na 7 unasema hayo hayo maneno. Nasema hivi, niusome. Usijikweze mwenyewe mbele ya mfalme, wala usidai nafasi miongoni mwa watu wakuu. Ni afadhali yeye akwambie njoo huku juu, kuliko yeye akuaibishe mbele ya mkuu. Kwa hiyo kitabu ya Methali pia kinatuambia tukue makini sana jinsi tunajiona. Unajua, labda najiona nikiwa mtu wa juu na kuna wengine wa juu kuniliko. Chukua nafasi ya chini, uheshimike ukipelekwa mbele. Hapa ndio Yesu alitaka kuwafunza. Hapa tusiangalie, kumbuka kichwa chetu nimesema mahali umekaa haimaanishi hapo ndio ulipo. Kumbuka hiyo ndio somo letu. Yesu anazungumzia roho za watu ambao zinatafuta kujiinua kwa vyovyote vile. Hii hadithi lengo yake ni kuweka uoga moyoni. Kama vile Wafarisayo tunaambiwa walikuwa naomba ya mahali ya makutano ya njia, wakionekana na watu ili wajulikane ni watu wa maombi. Lakini tunaambiwa njia siyo hiyo. Sababu tunaambiwa yeyote ajiinuaye atawekwa chini, na yeyote ajiwekaye chini atainuliwa. Katika huduma nimekuwa na watu aina tofauti. Naenda kusalimia mtu, jambo pastor, anakukosoa na kuambia mimi si pastor, mimi ni bishop. Hiyo kitu nimeambiwa na watu kadhaa, nashindwa. Unajua, mtu akisema namna hiyo inakuwa sasa unatafuta makosa kwa hiyo title yake, ama mbona asikubali nafasi ya chini ainuliwe. Jinsi watu walikuwa nakaa ilikuwa inaonyesha heshima ama jinsi mmealikwa na mwenyeji wenu, na ni vizuri tugoje tupagwe na mwenyeji wetu. Wacha niseme tumeitwa na Kristo ndani ya mwili wake. Hatuna sababu ya kusukumana ndani ya mwili wa Kristo. Hatuna sababu ya kubishana. Hatuna sababu ya kuangalia ni nani ako na karama iliyo juu na ni nani aliyo na karama iliyo chini. Sababu kuitwa ndio tumeitwa, tukubali kupagwa. Kwa hivyo katika Ukristo hatuwezi sema, sijui huu msemo utakuwaje katika kwa wenzetu ambao si wa Kenya. Katika mwili wa Kristo ambao tumeitwa tupagwe, hatuwezi kusema hatupagwigwi, huku tunapagwa na Kristo ambaye ametuita tufanye kazi naye. Nashukuru kwa kanisa letu Grace Communion International, sababu tumetambua ya kwamba sisi tunashirikishwa na Mwenyezi Mungu mahali anataka kututumia. Kwa hiyo tunapofika hapa kwa mwili wake, tusijiinue, tugoje tupewe kazi. Labda kwa huu mwili umepewa kazi ya kupanga viti kwa kanisa. Labda wewe ni usher ama mtu anayepaga watu jinsi watakaa kwa kanisa. Ama katika makanisa yetu ambao tunakunywa chai baada ya ibada, labda wewe ndio unapika chai, labda kuna mwingine ndiye anaokota sadaka, kuna mwingine ndiye anaangalia huduma ya watoto. Hii tukubali kupagwa, tusijiinue, tusiinue huduma zetu. Hatuna huduma, huduma ni zake, yeye ndiye anatupaga vile anataka tufanye kazi ndani ya mwili. Kwa hivyo tunapoingia kanisani, tunapokuwa Wakristo, tunyenyekee kwa mwenye kazi ili aweze kutupaga jinsi impendezavyo. Tunapoingia ibada, ni vizuri nitumie muda kiasi hapa. Huwa nasikia mara nyingi wakati inafika sasa ni wakati wa neno, ati sasa ndio tumefika ile sehemu ilituleta hapa. Hapana, huwa tunakuja kufanya kila kitu ambacho huwa tunafanya kwa kanisa, sio neno tu. Hatuwezi sema wakati tunasifu ni jambo kidogo tunafanya. Hatuwezi kusema wakati tunatoa sadaka ni jambo kidogo tunafanya. Hatuwezi kusema wakati tunatoa ushuhuda ni jambo kidogo tunafanya. Hii yote inalenga kuonyesha ukuu wa Mwenyezi Mungu, na kwa neno lake anatupatia ujumbe ambao anataka tuendelee kukua nayo, kukuzwa nayo katika maisha yetu ya Kikristo. Kwa hiyo mwaliko Yesu hapa anazungumzia, namuona akiwa mwenyeji wetu, na mwenyeji wetu tumeitwa katika Utatu Mtakatifu, wametuita sisi ni wageni wao. Kwa hiyo tukubali kupagwa. Niulize, mimi ni nani? Mimi ni mchungaji ndio, lakini niko na sababu gani yoyote ya kuangalia mtu yeyote chini ambaye ameitwa na Mwenyezi Mungu kwa huduma yake, kwa mwili wake? Tupagwe na tukubali kuwa na furaha wakati tuko ndani. Wakati tuko ndani, tukubali pia chochote tunapata pale tule kwa furaha. Huduma yetu ikuwe ni ya kutufanya watu walio na furaha mbele ya Mwenyezi Mungu aliyewaita. Nashukuru sababu anatoa mfano wa kualikwa katika harusi. Harusi inakuwa ni mojawapo ya sherehe ambayo watu wote wanachangamka sana, sababu tumealikwa na vyakula viko, kila kitu kiko ya kufurahisha, na wengine hata wanaendelea mpaka usiku kusherehekea. Kwa hiyo huu mfano wa Yesu Kristo ulilenga kurekebisha mawazo na mitazamo ya watu waone haitegemei wao, inategemea mwenye harusi. And in this case, ama kwa hii mada, mwenye harusi ni Yesu Kristo.
Kwa hiyo mwenyeji ndiye anayeamua utakaa wapi, umesimama wapi, umeitwa ufanye nini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona Yesu Kristo akiwa mwenyeji wetu ametukaribisha kwa karamu yake. Kwa hiyo sio shughuli yetu kuuliza maswali, nitakaa wapi, nani yako wapi? Fanya shughuli yako. And in fact ukisoma nafikiri ya Korintho wa kwanza 12 inaeleza hizi karama za Roho Mtakatifu, na hizo ndio tutumike ndani ya vile tumeitwa. Tukifanya hivyo tutakuwa waaminifu na tutakuwa tumekaa vizuri katika mwaliko wetu ndani ya mwili wa Kristo. Tuangalie sehemu ya tatu ya jinsi Yesu tena aliwakanya, na hii ni mstari wa 12 hadi wa 14. Kumbuka Yesu ameitwa, amewekewa mtego kama vile tumeona kwa mstari wa kwanza, akakuja akautegua. Tukaona tena ameona jinsi hawa watu wameitwa bila wanajipagapaga, na akatupa funzo nzuri kama na hili. Kisha Yesu akamwambia yule aliyewaalika, uandaapo karamu ya chakula cha mchana au jioni, usialike rafiki zako au ndugu zako au jamaa zako au majirani zako walio matajiri tu. Ukifanya hivyo, wao nao wanaweza kukualika kwao, nawe ukawa umelipwa sorry, nawe ukawa umelipwa kile ulichofanya na kupata thawabu yako. Bali ufanyapo karamu, waalike maskini, vilema na vipofu, nawe utabarikiwa kwa sababu hawa hawana uwezo wa kukulipa. Mungu atakulipa wakati wa ufufuo wa wenye haki. Nafikiri hapa zote tumenaswa. Sijui tunapoalika watu kwa shughuli yoyote ile, huwa tunawaalika kwa misingi gani? Hata huwa nasikia watu wakisema naenda tu nikaonekane tu. Hii ina maana anaenda ndio naye wakati ataitana, si watu walimuona na watakuja kumlipa. Lakini Yesu alikosoa hayo maneno na akasema aliongea na mwenye kualika ama yule mfarisayo alikuwa amemwalika. Nimekuwa hapa na nimeona wale wanakuja. Kuna grupu za watu sikuona hapa. Ina maana huku kwenu hakuna watu kama hao? Sababu hapa nimeona mafarisayo wenzako, nimeona matajiri wenzako, nimeona majirani wako walio matajiri, wanaowavulia nguo, kwani wako wapi? Wanaowakatia maua na kuwalimia mashamba, kwani hawaishi karibu hapa? Hiyo ndio maswali anauliza. Sababu hii sherehe haitakuwa kamili ikiwa ni ya namna hii. Na akamfunza, unapoalika siku ingine, tafuta hata vilema wakue na maskini, ili na wewe utalipwa na Baba wetu wa mbinguni. Maandiko inasema unaposaidia maskini ni Mungu unakopesha, na Mungu hana deni ya mtu, atakulipa maisha haya, na amesema utalipwa pia katika ufufuo wa walio wenye haki. Yesu amechukua nafasi hii kutufunza jinsi ya kukaribisha watu katika sehemu yetu tushiriki baraka aliyotupa.
Na pia hapa niongeze, walio wahitaji pia nao wako na shida. Hawawachi walio na uwezo kujua changamoto zao ziko namna gani, sababu anaona itakuwa ni jambo la aibu. Hapana, tuko katika haya maisha zote, tuko katika haya maisha tukichaga wote ili tuweze kumtukuza Mwenyezi Mungu na kushiriki zote baraka alizotoa kwa ulimwengu. Yesu ametukaribisha na sisi pia tukaribishe wengine. Anataka tushiriki maisha pamoja na wale walio nafasi ya chini. Lakini watu wanasema shida ni mwalimu. Kama haujateseka kwa maisha, itakuwa gumu sana kusaidia watu. Lakini kama umewahi kupitia hali ngumu, kusaidia watu inakuwa rahisi sana, na pia inakuwa haraka sana kuona mtu anateseka na mtu anahitaji msaada wako. Huwa natoa mifano, naona tu mtu mmoja anaendesha gari akiwa tu peke yake na watu wengine wanatembea nje wakinyeshewa, na anasikia vizuri ikiwa namna hiyo. Huyu mtu kuna wakati hakuwa na gari, lakini sasa amepata gari, amesahau. Kuna wengine kazi yao ni kutupa chakula kwa mapipa, na hali watu wanatembea na wanaishi njaa. Kwa hiyo wapendwa, Yesu ametoa funzo la muhimu sana hapa. Amesema unapokuwa na baraka, usichukulie ni baraka yako peke yako na wenzako ambao mko kwa kiwango moja. Fikiria wengine pia. Nguo, watu wako na nguo hawajavaa miaka 2, hawashirikishi wengine ambao wanahitaji hizo nguo. Kwa hiyo tunapokuja kusimama mbele ya Yesu, kwanza tujue tumependwa, tumekubalika, tunaenziwa, tunaheshimika na tumeitwa tushiriki maisha ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Sisi ni watoto wa ufalme, na kazi tumepewa kubwa ni kutangaza huo ufalme kwa wale watu ambao hawajajua kuna ufalme. Na njia moja nzuri sana ya kutangaza ni kushirikisha watu kwa baraka zetu. Bwana asifiwe. Lakini unapokuwa tu maisha ya Ukristo iko kwa soko ama in marketplace. Marketplace ama soko ni mahali unatumia muda wako mwingi, mahali unafanya kazi, hapo ndio Ukristo unatakiwa uonekane, sio kwa kanisa. Kwa kanisa zote tunakuwa wazuri, na hata ukiweka pesa yako chini utaitiwa, lakini kwa soko, hapo ndio watu wanataka kuona huyu Mungu wako, lakini tumemficha sana. Nataka nikuulize na nijiulize, mara ya mwisho ulishirikisha mtu baraka yako ni lini? Labda hauna, ama wewe pia ni mhitaji. Mara ya mwisho ulifungua roho na ukashirikisha watu wengine kwa shida zako ili wajue ilikuwa lini? Kwa hiyo tumekaribishwa. Kwa hiyo wakati utakuwa unaitana karamu ama wakati utakuwa na shughuli yoyote, Mwenyezi Mungu atategemea kuona umekaribisha maskini, vilema, viwete, vipofu ili waweze kushiriki kwa hiyo sherehe ulio nayo na baraka zinazotokana na hiyo. Kumbuka, aliyekualika wa kwanza ni Yesu Kristo. Nataka urudi nyuma kama vile Paulo aliandikia Wakorintho. Aliwaambia, mkumbukeni mwito wenu. Mlipoitwa, sio wengi wenu walikuwa watu wa kujulikana, si watu wengi, si wengi wenu mlikuwa na majina, lakini Yesu aliwakubali jinsi mlivyo. Kama hivyo ndivyo alifanya, mbona wewe usikubali wengine jinsi walivyo?
Wageni hapa wanaonyesha ama wanasimamia uwazi uliopo wa watu kualikwa katika shughuli ya Kristo. Na tujaribu sisi ndio hao vilema, viwete, vipofu. Yesu alituita na ametoa mfano mzuri pale juu, amesema uita wale hawana uwezo wa kukulipa kitu ama hawana dalili ya kufanya sherehe na wao wakualike ndio wakulipe. Na hivyo ndio tulivyo. Ni nini hiki tunaweza kufanya tumlipe Yesu kwa gharama aliyotulipia kwa dhambi zetu? Hakuna. Kwa hiyo ndani ya Yesu hakuna wasiwasi ya kuwa msimamo wetu unatishiwa na jambo lolote. Hapana. Nitamalizia kwa kusema maisha mazuri na yaliyobarikiwa yanapatikana tu ndani ya Kristo, pasipo kuangalia niko juu kiasi gani, niko chini kiasi gani. Mradi niko ndani yake, wacha nipange mahali nitakaa. Mahali nitakuwa nimekaa ndani yake, hapo ndio nilipo. Lakini ndani ya hii dunia tutakuwa na mambo mengi ya kusumbua hapa na pale. Kwa hiyo Wakristo, nitamalizia kwa kusema Yesu anatupenda, ametukaribisha, tumpe nafasi atupange. Wacha tumalize kwa maombi. Tunakushukuru Baba yetu, kila siku unatupatia ufunuo mpya wa neno lako. Hili la wiki hii tusaidie, sababu linazungumzia maisha yetu ya kila siku. Tunapotoka nje, tukumbushe tuko sehemu yetu ya soko, mahali tunatakiwa kufanya ama kukuonyesha wewe na jinsi ulivyo mkuu. Tusaidie wakati tunapopata nafasi ya kushirikisha watu wengine, tusibague, bali tukubali wote jinsi walivyo, sababu wewe ndio unawatengeneza, na kupitia kwa neno lako ambao watasikiza kutoka kwetu litakuwa la manufaa sana kuwakuza na kuwaweka vizuri ndani ya mwili wako. Naweka wiki ijayo mikononi mwako, tuongoze, tulinde, tuhifadhi ndani ya wema wako. Tukikutana hapa Jumapili ijayo, tutakushukuru. Tunaomba yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Wapendwa, barikiweni sana. Majaliwa tuonane sana. Nawatakia wiki nzuri. Bwana waongoze na wabariki.